إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صل اللهم وسلم وزد وبارك عليه وعلى آله وأصحابه والذين اهتدوا بهديه واستنى بسنته واكتفى أثره إلى يوم الدين. أما بعد، فيا إخوة المسلمين، أوصيكم ونفسي بتقوى الله. وقال تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله، يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال تعالى: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. وقال تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. اللهم اجعلنا من الفائزين. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala, ambaye ndiye pekee afaaye kuhimidiwa na kusifiwa kwa sifa zote njema, na kumwomba atusaidie, na kumwomba tusameh, na kumwomba tuongoe, na kumwomba atukinge na shari nafsi zetu na udhaifu na ubovu wa amali zetu. Hakika yule yote ambaye Allah subhanahu wa ta'ala atamongoa, basi hapana yote ambaye ataweza kumpotoa, na yule yote ambaye atakayepotoka, basi hapana yote ambaye ataweza kumongoa isipokuwa Allah. Na kushuhudia kwamba Allah hana mshirika, na kushuhudia kwamba Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ni mja wake, ni mtume wake, bali ni kiongozi wetu, ni mwalimu wetu, ni kigezo chetu. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala ampe rehma na amani yeye na familia yake na masahaba zake na wafuasi wake na vipenzi vyake na wale wote ambao watafuata mwenendo wake katika masala mazima ya sunna na faradhi, na akatosheka na mafundisho yake mpaka siku ya Kiyama. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie katika hao. Amin, amin. Ndugu zangu wa Kiislamu, kwanza kabisa napenda kukuhusieni kama ninavyoihusia nafsi yangu kuwa na takwa. Na nimesoma aya tatu ambazo Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ambazo akizisoma katika khutba za Ijumaa kama si zote basi nyingi, na zote zinasisitiza mtu kuwa na takwa. Kila mmoja wetu aya hizi anatakiwa azijue, azifahamu na azihifadhi. Ndio tafsiri moja katika hiyo ambayo inasema, ya ayyuhalladhina amanu taqullaha haqqa tuqati, enyi mlioamini mwogopeni Allah ipasavyo. Nini maana ya kumwogopa Allah au kumcha Allah au kuwa na takwa ipasavyo? Ni kule an ta'amala bima amaraka Allah wa an tajtaniba fi ma nahaka fi dhahiri wal batin, ni kule kufuata yote ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amekuamrisha na kujitahidi kwa uwezo wako wote kujiepusha na yale ambayo amekataza kwa siri na kwa dhahiri. Yani unapokuwa mbele za watu onekana mtu mzuri, usemi uongo, huzini, hulewi, lakini vile vile unapokuwa peke yako unafanya hayo. Sio unapokuwa peke yako au watu hawakujui, mtu anakwenda kwenye mabaa au anakwenda kwenye mazina au anatazama picha zisizokuwa na maana au filamu zisizokuwa na maana. Lakini unapokuwa mbele za watu, unapokuwa peke yake, Allah subhanahu wa ta'ala anamuogopa Allah subhanahu wa ta'ala na anamcha, na hiyo ndiyo kumcha Allah ipasavyo, yani kuwa na takwa kikamilifu. Upande wa pili wa aya anasema wala tamutunna illa wa antum muslimun, na msife isipokuwa mnakufa hali ya kuwa ni Waislamu. Ukitazama upande wa pili wa aya, kana kwamba mtu anachagua namna kufa, lakini inakusudiwa kwamba mtu yeyote yule atajitahidi kwa uwezo wake wote kuwa na takwa kikamilifu.
Kuyafanya yale yote ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amemwamrisha na kujitahidi kwa uwezo wake wote kujiepusha na kukataza anaokataza, basi hatokufa isipokuwa atakufa hali ya kuwa ni Muislamu. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atufishe hali ya kuwa ni Waislamu. Amin, amin. Ndugu zangu Waislamu, katika hadithi sahih ambayo imo katika Bukhari na Muslim, hadithi ambayo Uthman bin Affan radhiyallahu anhu alimsikia Mtume sallallahu alayhi wasallam akisema, man bana lillahi masjida bana Allahu baitan fi janna, yule yote ambaye atajenga msikiti kwa sababu ya Allah, anajenga msikiti kwa sababu ya Allah, hajengi kwa sababu ya fahari kujionyesha kwamba na pesa au mkarimu au chochote, lakini kwa ikhlas, kwa maana nia yake ni kupata thawabu kwa Allah subhanahu wa ta'ala, basi mtu huyu Allah subhanahu wa ta'ala anamgarantii atakuwa na nyumba katika pepo. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala kwa wale wote ambao wameshiriki katika kujenga msikiti huu, tokea ile aliyotoa fedha zote au baadhi ya fedha zile, na wale wajenzi na wale wasaidizi wote, Allah subhanahu wa ta'ala akubalie na wajengee nyumba katika pepo. Ndugu zangu Waislamu, msikiti ni pahala patukufu sana, na msikiti ni pahala ambapo Waislamu wanakutana kwa sababu ya kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Na Allah subhanahu wa ta'ala katika surati Jin anasema, wa anna almasajida lillahi fala tad'u ma'a Allahi ahada, na hakika ni misikiti ni Allah subhanahu wa ta'ala. Huwezi kuwa umejenga msikiti alafu ukasema sasa nimefilisika na kwenda kuuza msikiti ule ibada zangu. Msikiti ushajenga ni kwa sababu ya Allah subhanahu wa ta'ala, khalas, huwezi tena kwenda kuuza. Lakini jua hivyo, fala tad'u ma'a Allahi ahada, msimwabudu pamoja na Allah mwinginewe, kwa maana kwamba isiwe kuna aina yoyote ya shirki katika msikiti, aina yoyote ya shirki. Anakuja hapa mtu msikitini amevaa hirizi, amekuja hapa mtu msikitini ametoka kwa mganga kwa sababu ya matatizo aliyokuwa nayo, halafu ndani ya sala anasema iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, wewe tu ndo tunakuabudu na wewe tu ndo tunataka msaada. Hii haiko sawa. Ikiwa una matatizo yako ya familia au na matatizo ya biashara au na matatizo ya kazi au matatizo katika uvuvi, katika kilimo, inatakiwa uingie msikitini umuombe Allah subhanahu wa ta'ala, usali rak'atayn. Na ndivyo Mtume sallallahu alayhi wasallam kana idha hammahu amra yusalli rak'atayn wa yad'u Allah. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam ikiwa ana kitu kimemshika ndani ya moyo wake, ikiwa ana tatizo lote, basi anaingia msikitini na anasali rakaa mbili na kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala amwondoshee matatizo yake.